Oh, leo tunaenda kuianza movie yetu. Kuna huyu bidada ambaye alikuwa anatoka zake sokoni ambaye anaenda kwa jina la Sisi. Sisi alikuwa anatoka zake sokoni, alikuwa ameendea hizo vitunguu, nyanya za kutengeneza msosi. So mara ghafla akapatana na mume wake hapa kwa mlango ambaye alikuwa anaenda zake kazini. Mume wake anaenda kwa jina la Sami. So Sami alikuwa anaenda zake kazini, akamwambia so tupatane nikirudi. So mara ghafla akampigia simu mume wake na kumwambia naenda zangu saluni na nitachelewa kurudi, naweza tumia kitu kama masaa 2 then nirudi. But mume wake akamwambia hapana, nataka utumie lisali moja peke yake na ukuwe umesharudi, na sitaki kuongea na wewe sana kuhusu hiyo issue. So hapa mume wake alikuwa anatoka zake kazini, alikuwa amerudi. So mara ghafla huku mke wake pia akakumbuka, oh, imeshakuwa late na nafaa niende kumpata mume wangu. So mara ghafla mume wake huku akaanza kumwambia, unajua ni mke wa mtu na unafaa kurudi nyumbani mapema, sijui au comes unaenda unakaa huko kwa rafiki yako unatumia hizo masaa zote unachelewa kurudi nyumbani. But mke wake akamwambia so sorry mume wangu, haitawahi jirudia. So hapo walikuwa wamepumzika zao, but mume wake ni mtu ambaye hakuangi na time na mke wake huwa hajali kuhusu hisia za mke wake. So hapa alikuwa ameamka anaenda zake kazini, akamwambia hebu peleka hiyo saki yangu kwa gari. So hapa mke wake alikuwa anapitia huku vitu zake, vitu za mume wake. Mara ghafla akapatana na hii document fulani ambayo ilikuwa inaonyesha mume wake ako na ugonjwa fulani na ambao huo ugonjwa unaweza muathiri kwa kiasi kikubwa sana, but mume wake hajai kuwa na hiyo time ya kumwambia kuhusu hiyo ugonjwa. So hapa alikuwa amejiambia akirudi nitajaribu kuongea na yeye nijue shida ni gani. So hapa mume wake alikuwa amerudi, akajaribu kumuuliza, je, mume wangu kuna karatasi fulani niliona ya ugonjwa, hiyo ugonjwa inahusiana na, but mume wake akamwambia mimi sitaki kuwa unaniuliza kuhusu vitu zangu, na fuatana na maisha yako, nifuatane pia na yangu. So hapa mume wake alikuwa anaenda zake kazini, hata kuwa na time ya kumuongelesha, hata kumsalimia. So hapa mume wake alikuwa amerudi, akarudi na chakula hadi amesusa, hataki kukula chakula chenye mke wake anaandaa. So hapa alikuwa amerudi na chakula, akajaribu kukula, but mke wake anamwambia mume wangu, hii tabia si nzuri kurudi na chakula, na mimi mke wake niko hapa naweza andaa. So hapa alikuwa amekuja kwa rafiki yake, wanajaribu kupiga story. Huyo ndio best yake kabisa, rafiki yake wa kiti cha kwanza. So hapa walikuwa wanapiga story zao na kumwambia, oh, mume wangu amenipigia, so nafaa niwahi nyumbani. So hapa alikuwa amesharudi nyumbani, mume wake anamwambia wewe haujui unakuanga mke wa mtu na huyo rafiki yako ambaye huwa unakaa naye sana anakusaidianga na nini? So leo Sisi alikuwa ameamka, alikuwa ameenda zake sokoni. Mara ghafla kuna jamaa ambaye akapatana naye anaenda kwa jina la Anthony. Anthony akamwambia hebu tuende nikupeleke hadi nyumbani kwako. So Anthony ni jamaa ambaye anakuanga anamfukuzia Sisi sana. So hapa Sisi alikuwa ameingia zake nyumbani, mume wake akamuuliza huyo ni nani ambaye amekuleta hadi hapa kwa gate? Unajua ni mke wa mtu na unafaa kukaa ndani, hafai kuzurura. But Sisi akamwambia pia mimi si mfungwa hapa ndani na sifai kukaa hapa ndani 24 hours, so nafaa pia kutoka. So siku ya leo Anthony alikuwa amesema wacha aende at least amsalimie Sisi nyumbani kwake. So hapa Anthony alikuwa anafika, akajaribu kuingia ndani, but Sisi alikuwa anamwambia unajua hafai kukuja hapa, but Anthony anakuanga na hisia na Sisi, so kuna kitu alikuwa anahitaji. Mara ghafla Sami pia akarudi cause kuna document fulani alikuwa amesahau, so alikuwa anakuja hii document, so ikabidi huku upande wa ndani Sisi ajaribu kumficha Anthony haraka ili asipatane na Sami, cause Sami kichwa yake inakuanga anakuanga na hasira za karibu. So hapa Sami alikuwa na doubt ni kama hapa ndani kuna mtu, alikuwa anamuuliza Sisi, kwani nani yuko hapa ndani, uko hapa ndani na nani? But Sisi akamwambia sina mtu. Akamuuliza na hii handkerchief ni ya nani? Akamwambia hii ni yangu, nilinunua ili nikuwe naitumia. So Sami akaenda, but alienda bado na ana doubt. So hapa ni siku nyingine walikuwa wamekaa hapa, at least leo alikuwa ameonyesha Sisi mahaba. So walikuwa wamekaa zao hapa wanaangalia movie, akamwambia wacha leo nikutoe nikupeleke out. So walikuwa wameenda out, mara ghafla Sami akapatana na ex wake, akajaribu kupiga huyo ex yake makalio, so mbele ya mke wake. Imagine mke wake akaona hiyo kitu si fair, so ikabidi aingize zake kwa gari. So wakati walirudi akajaribu kumuuliza Sami, kwani huyo ni nani ambaye unaweza salimiana na yeye hadi umgonge makalio? But Sami akakuwa mkali sana, akamwambia Sisi, wewe nilikwambianga usiaifuatilia maisha yangu, deal na maisha yako ni deal pia na yangu, cause mimi si mtoto, mimi ni mume wako na mume wako niko na hiyo ruhusa ya kufanya kila kitu yenye nataka kufanya. So huku alikuja kuongea na rafiki yake, anamwambia unajua rafiki yangu, mimi mume wangu amekuwa mtu wa kumdharau sana, but ni vile tunampenda ndio maana bado namvumilia. Rafiki yake akamwambia wewe usijali, jaribu kuongea na yeye Na umwambie wewe ni mke wake na hafai kukutreat hivyo venye anakutreat. So yule alikuwa amerudi zake huku nyumbani, bado Sami alikuwa anamgombeza na kumwambia, unajua wewe sijui unakuanga na shida gani, unajua na nimeplan kuleta hao marafiki zangu hapa wakuje at least tuongee kidogo, but Sisi akamwambia mimi siko tayari cause wewe ni mume wangu na hizo vitu unafanya huwa ni nice. So hapa Sami alikuwa bado anamgombeza mume wake, mke wake kama kawaida, but Sisi anamwangalia tu, Sisi ananga shida mingi sana. So hapa alikuwa amekuja kwa rafiki yake leo anajaribu kulia na kumwambia, unajua rafiki yangu Sami ananitesa, but leo alikuja akajaribu kuongea na Sami kwa mahaba na kumwambia, mume wangu, unajua nimemiss huyo Sami, but tulikuwa tuna date naye before tuoane, so nataka urudi kama kitambo mume wangu. So Sami pia akajitahidi hizi siku kadhaa akakuwa anampea attention, but leo bado walikuwa wamekaa, akapigiwa simu na huyo ex wake, wakaanza kuongea mbele ya mke wake, ajali kama mke wake ako hapo. So hiyo kitu ilikuwa inamuuma sana Sisi, but leo alikuwa amekuja kwa ofisi, alikuwa anaongea na rafiki yake akamwambia, unajua nini, leo nitaenda kwa mchepuko na naweza chelewa kurudi nyumbani ama nikose kurudi. So na basi kweli leo alikuwa ameenda zake kwa mchepuko, alikuwa anapiga zao story huko kwa gari. Mara ghafla asubuhi ndo akarudi nyumbani. Sisi alikuwa amemsubiria, alikuwa amelala kwa kiti. So akamuuliza mume wangu, kwani ulilala wapi? Akamwambia mahali nililala haikuhusu, wewe ni mke wangu, si polisi ambaye anafaa kunifuatilia na kujua vitu zangu zote. So Sisi leo alikuwa ameamka zake akaenda washroom, kwenda kufika washroom akajikuta pia yeye akifanya hiyo haja ndogo anahisi uchungu. So akasema huyu itakuwa ni Sami ndiye ambaye amenipea ugonjwa, so nafaa kumuuliza na kuongea naye nijue shida ni gani, mbona aniletee pia ugonjwa na nimevumilia hizi vitu zote. So Sami alikuwa anarudi, mke wake akamuuliza, Sami, hizi ni nini, mbona unanipea pia ugonjwa Sami, kwani ni nini nimekufanyia? Unanicheat navumilia, unafanya kila kitu navumilia Sami, na bado unaniletea na ugonjwa Sami, hii siwezi vumilia. So leo Sisi pia aliwaka moto akamwambia Sami, enyewe pia mimi hii mahali imefikia sasa nimechoka, sitaki kukaa na wewe tena. Wewe ni mume gani ambaye unanitesa hivi? Hapo hapo Sisi basi kweli ikabidi tu atoke aende kwa rafiki yake, akaenda kumwelezea rafiki yake kila kitu venye kimepitika. So rafiki yake akamwambia haina shida, wewe ni rafiki yangu na siwezi kutupa, so itabidi nikuchukue tuanze kukaa na wewe kwangu. So rafiki yake hakuwa na unyongo, akamchukua Sisi na wakaanza kukaa na yeye, wakaanza kukaa na Sisi huko kwake, kwa Sisi aliona pia tabia za mume wake zimekuwa too much, cause hakuna venye anaweza ishi na mtu ambaye anampea ugonjwa bado anamcheat. So huku Sami alikuwa na rafiki yake anamwambia mimi sijali, I don't care kama ameenda mimi sijali, but rafiki yake anamwambia unajua mke ni mke na unafaa kumuomba msamaha, but akakataa. So huku upande wa pili Sisi alikuwa na best yake, mara ghafla wakapatana na Anthony, walikuwa wanapiga zao story hapa. Basi Anthony ni kijana ambaye ana vipengele, ni kijana ambaye ametulia, but Sisi amemkazia, hataki kumpea chance. So bado Anthony alikuwa anajitetea, but akaambiwa hapana. So huku pia Sami sasa ameanza kufeel hiyo kumpoteza mtu wa muhimu sana kwenye maisha yake. So mara ghafla alikuwa anaangalia huku picha ya Sisi, anaangalia anasema, so hapa ndo ameanza kujua umuhimu wa Sisi. So akakuwa mtu wa kukunywa kila time, kila time Sami alikuwa anakunywa pombe. So hata watu wanasemanga unajua umuhimu wa mtu baada ya kumpoteza huyo mtu ndo unajuanga umuhimu wa huyo mtu kwenye maisha yako. So Anthony, I mean Sami alikuwa mtu wa kulewa kila time, kila time ni kutaja tu jina la Sisi. I mean, so maisha yake imekuwa haieleweki, hadi yeye mwenyewe hajielewi, hata akienda ofisini afanye kazi, so maisha yake imekuwa maisha yenye haieleweki. So huku Sisi upande wa pili na rafiki yake ni full kuenjoy kwa sahii ana mtu wa kumpea stress, but rafiki yake anamwambia hebu jaribu ende kuangalia Sami uone sahi ako aje. So yule alikuwa amekuja kumwangalia, akaangalia Sami, alikuwa anaenda kutupa zake takataka, but Sami ni mtu ambaye anaonekana amechoka, maisha imemuchapa, like hana hajielewi mwenyewe. So Sisi akakuja kuambia rafiki yake, unajua nini rafiki yangu, Sami nimemwona leo, but ni mtu ambaye haeleweki, maisha yake ni magumu sahii haeleweki. Rafiki yake akamwambia, so Sisi, mimi sina ubaya na kama bado nampenda Sami, wewe fanya aje, wewe rudi bado kwa Sami, uende uongee na yeye uone kama anaweza badilika, kwa sahii anakuhitaji sana, anakuhitaji katika maisha yake, so urudi, kwa sahii najua ameshabadilika na ameshapata funzo. Sahii najua ukirudi kwenye maisha yake atatulia na hatakuwa na vipengele sana. So Sisi basi pia yeye alimsikia rafiki yake siku ya leo alikuja kwa Sami akajaribu kumwamsha, alimpata bado amelewa, akamwamsha akamwambia nimerudi Niliona siwezi ishi bila wewe, bado nakupenda. So Sami pia akamwambia, Sisi, naomba unisamehe kwa hizo vitu zote ambazo nilikuwa nakufanyia na nahitaji urudi kwenye maisha yangu. So Sami alilia sana hadi Sisi pia akaamua kumsamehe na wakarudiana, wakaishi maisha ya furaha sana, wakazaa watoto wengi kama mchele. So hebu tuambie hapo kwa comment section ni nini umejifunza kwa siku ya leo kupitia movie yetu. So tupatane next, ciao.